Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Na sasa tuko sehemu ya 8 ya simulizi nzuri kabisa, ikiwa ni utunzi bora kutoka kwa mwandishi maridhawa Frank Masai, ukipenda mwite Mansai. Simulizi Mix Entertainment wao ndo wahusika na waandaaji na ndo walionipa mimi jukumu la kuweza kusimulia simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Kupitia wao utaipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia simulizi nyingine nyingi kibao utazipata kupitia wa Simulizi Mix Entertainment. Na sasa tuko sehemu ya 8, lakini katika sehemu ya 7 tulikuwa tunaendelea kupata historia ya Lisa, kwamba ilikuwaje yuko na huyu mume wake Gana. Tukajua kwamba ameolewa na Gana baada ya kuwa amegundulika akiwa na mimba ya mwezi mmoja na anatakiwa aende chuo ambacho baba yake hajataka aibike, kwa akaenda kumsakizia kwa huyu mwanaume ili aweze kumuoa. Gana akapagea, akaamua kumuoa na sherehe kubwa ikawa imefanyika ndani ya Dar es Salaam. Lakini wakati huo Lisa alikuwa analazimisha furaha tu, moyo wake wote alikuwa akimfikiria Frank na akawa anakosa nguvu kwa sababu alijua Frank yupo kwenye matatizo na anatafutwa kama dhahabu. Kwa kosa lipi? Sijui. Tuendelee hapa, hii ni sehemu ya 8. Tuliishia amefunga ndoa. Na baada ya ndoa hiyo akaenda nchini Uswisi kula fungate la miezi 3. Baada ya kutoka huko Ghana ndipo alipewa taarifa kuwa mkewe ana mimba yake. Jamaa alifurahi kupita maelezo na kumnunulia kila kitu huyu mwanamke baada ya taarifa hizo za faraja kwake. Hakutaka kuhesabu muda alioutumia na Lisa katika mapenzi, alichojua yeye kutundika mpendaye mimba. Hatimaye mtoto akazaliwa na kumpatia jina la Martina, jina la mama wa Lisa. Mwaka mmoja mbele ndipo Lisa akamwacha mwanaye katika kituo cha kulelea watoto na yeye akaenda kusomea mambo ya ujasusi kwa miaka 2. Alipotoka moja kwa moja akaingizwa katika shirika la upelelezi FISSA, wakati huo linaongozwa na Juvenile. Shirika likawa lina uchafu mwingi kuliko shirika lolote la kipelelezi duniani, shirika ambalo halikuwa na usawa kwa wananchi wake. Pale Malocha alipokataa kusema ukweli kuhusu jina la Chude Bobo, FISSA walimtuma mdunguaji wao hodari kwenda kuiangamiza familia ya Malocha. Hayo yalifanyika kipindi Lisa yupo chuoni. Baada ya Lisa kutoka chuoni, maisha na mumewe yakaendelea, huku akiwa mtu wa kuficha siri katika ndoa yake. Miaka 4 akatimiza Martina. Gana akawa anahitaji mtoto mwingine. Bila kumwambia mkewe shida yake, akawa mtu wa kusaka mtoto huyu kwa kila hali, lakini hakufanikiwa. Ndipo alipoamua kwenda kuchukua vipimo vya uzazi katika hospitali moja iliyopo nchini Afrika Kusini. Huko akaambiwa kuwa hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito na tatizo hilo kazaliwa nalo. Roho ilimuuma sana Gana baada ya kugundua kuwa analea kiumbe kisicho chake. Akarudi Tanzania na kupekua nyaraka mbalimbali za Lisa, na ndipo alipokutana na picha ambayo inamuonyesha Martina akiwa na miaka 2 na kwa nyuma iliandikwa, ndoto zimekuwa kweli Mansai, mtoto wetu huyo, to Frank Masai. Ni wazi hiyo picha ilitakiwa kutumwa kwa Frank Masai wakati Martina akiwa na miaka 2, lakini haikumfikia mlengwa na Lisa kaihifadhi. Mbali na picha hizo, Gana alikuta siri mbalimbali zikiwemo za FISSA. Akajizuia asifanye chochote kwa wakati ule, lakini akajitahidi kuwa ipo siku Lisa atatakiwa kujua ukweli na atatubu. Tuache hiyo historia, tuendelee na maisha ya sasa. Lisa, ni asubuhi mke wangu. Sauti nzito ya Gana ilimtoa usingizini Lisa ambaye alikutana na chai nzito ya maziwa aliyoiandaa mumewe. Kwa Kiingereza wanaitwa bed and breakfast, yaani kifungua kinywa kiandaliwacho wakati mtu bado yupo kitandani. Sweetie, haya mambo umeanza lini tena? Lisa akamuuliza mumewe huku akinyanyua mgongo wake tayari kwa kuitafuna kile kilichoandaliwa.
Sio mimi peke yangu, na Martina akachangia kukuandalia. Gana akaongea huku akigubikwa na pambo zito la tabasamu usoni mwake. Miaka 6 tu kashajua hadi ku. Lisa kumaliza kauli yake akaweka mkono wake mdomoni huku macho yake kayaweka kama mtu asiyeamini kitu fulani. Wakati huo na Gana alikuwa kachanua tabasamu lake kama kawaida. Ni birthday ya Martina leo? Lisa aliongea huku akimwangalia Gana kwa hali ya sintofahamu. Najua majukumu ya kazi ndio yanakufanya uikumbuke birthday ya mwana wetu sasa hivi. Gana aliongea huku bado tabasamu halimuondoki katika uso wake. Asante Gana, sijui nimpe nini aisee. Usijali, nimekwisha kuwakilisha na kaipenda zawadi niliyompa kwa ajili yako. Asante baby. Lisa akashukuru na kumkumbatia Gana kwa upendo wa hali ya juu. Labda ananipenda kwa sasa amkumbuke mtu wake. Ni kwa sababu sina uwezo wa kumzalisha tu. Nami ningekuwa naweza kumpa ujauzito mwanamke huyu, basi sidhani kama Martina angekuwa tatizo. Ngoja niendelee kuvuta subira. Gana aliwaza hayo kichwani mwake wakati amekumbatiana na Lisa. Kula sasa baby, baadaye nenda mkatembee huko na Martina ili naye afurahi. Gana aliongea hayo huku akimtoa Lisa mwilini mwake na kummiminia chai hiyo ya maziwa kwenye kikombe alichokiandaa. Lisa akatabasamu kwa furaha kwa matendo yote kutoka kwa mumewe. Akaanza kunywa taratibu vitafunwa kadhaa viliambatanishwa na chai hiyo. Mami! Sauti ya Martina iliita kwa nguvu na kumrukia mama yake ambaye amekwisha maliza kunywa chai ile. Oh, malaika wangu, jambo eh? Lisa akamkumbatia mwanaye huku anazilazalaza nyuma nywele za singa alizoumbwa nazo, nywele zinazofanana za baba yake Frank Masai. Nipo salama mama, baba akanipa zawadi na kila siku natoka naye, leo nataka na wewe tutoke. Martina aliongea kwa kudeko mbele ya wazazi wake waliokuwa wanatabasamu kwa maneno mengi ya mwanao. Kwani mimi sijakupa zawadi? Umenipa, nitaivaa leo tukitoka. Haya basi, kajiandae twende tukacheze cheze huko mbali. Baada ya maneno hayo, Martina alitoka nje akikimbia kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mtoko ulioandaliwa na mama yake. Alikumisi sana. Gana alimwambia Lisa. Nilimmisi pia. Vipi wewe uende na sisi? Mimi nitabaki. Labda tuende tu bafuni tukaoge. Siwajua kitambo kidogo. Gana akichombeza na kubakiza tabasamu ambalo Lisa lilipokea kwa tabasamu pia. Hapo Gana akachukua jukumu la kumbeba hadi bafuni mkewe na kuanza oga naye hadi pale waliporidhika. Ni furaha tele zilitawala katika nyuso za mama na mwana, yaani Lisa na Martina. Michezo kama kubembea, kuteleza vilikuwa vikijenga raha hiyo. Masaa mawili yote yaliisha kwenye michezo na kufurahi kwa pamoja, lakini hali hiyo ilikatishwa kwa simu iliyopigwa na Muba. Hey Lisa, unaweza kuja huko Kitunda? Muba alimuuliza Lisa. Nipo Mwenge huku, leo birthday ya Martina na fly naye hapa. Njoo mara moja, kuna jambo la muhimu sana nataka unisaidie. Okay, nakuja, nipe saa 1:30. Simu ikakatwa na Lisa akamchukua mwanaye mida hiyo ya saa 9 alasiri tayari kwenda alipoambiwa na Muba. Baada ya saa 1 na dakika zipatazo 15 tayari Lisa alikuwa uso kwa uso na Muba eneo la Kitunda, kabla Muba hajachukua simu ya Lisa na kuifunga kisha akaitupa kwenye ndoo ya uchafu. Baada ya hapo akampa simu nyingine kama ile ile na kupachika kadi ambayo Lisa huitumia kuwasiliana na watu wake. Okay, sasa tunaweza kwenda Lisa, lakini si kwa gari yako, bali ile pale. Muba alimuonesha Lisa gari yake ambalo wangelitumia kwenda makao mapya ya Muba. Lisa akaliweka gari lake katika usalama, kisha akamchukua Martina na kwenda naye kwenye gari ya Muba bila kipingamizi.
Hey Martina, happy birthday. Muba alimtakia heri ya kuzaliwa Martina huku akimlaza nywele zake kwa nyuma. Wakati huo dereva wa gari hilo alishakamata njia ya kwenda Kivule. Wakati Muba anakamata nywele za Martina, mkono wake ukakwama kwenye banio la nywele alilobania Martina. Hey, kibanio kizuri, umekipata wapi? Muba alimuuliza Martina baada ya kuangalia kibanio hicho. Zawadi kanipa mama, kanipa leo. Martina akajibu na kumfanya Muba mtazame Lisa kwa macho ya kiulizo. Hebu simamisha gari mara moja. Muba akamwamuru dereva wake na yeye akatii. Lisa, naomba tushuke mara moja. Sauti ya Muba ikatoa ombi dogo ambalo Lisa akalitimiza na kwenda naye mbali kidogo, kisha akaanza kuteta kitu. Kile kibanio umempa wewe kweli? Muba akamuuliza swali Lisa. Hapana, akapewa zawadi na baba yake, lakini aliambiwa mimi ndio niliyempa kwa sababu sikuwa na zawadi hii leo. Kwani vipi Muba? Hamna tatizo. Ila ni kibanio ghali sana kile, hadi nimeshtuka. Muba alidanganya, lakini ukweli ni kwamba kile kibanio alichokuwa nacho Martina ndicho ambacho mjomba wake alipewa na Robo. Yaani vinafanana. Ndicho kile kilichotoa sumu hatari kutoka kwenye Yellowstone. Wakarudi kwenye gari baada ya maongezi machache na kisha gari likaanza mwendo wa kuelekea Kivule. Kichwa cha Muba hakikutulia hata kidogo kimawazo. Akiwa katika mawazo hayo ndipo alipokumbuka sura ile iliyopita kwenye gari wakati yeye anazimia. Akakurupuka tena na kumwangalia kwa macho ya kushuku kitu. Lisa akabaki mwenye mshangao wa hali ya juu kwa matendo nadra ayafanyayo Muba. Yule ni Gana, mume wa Lisa, mshenzi anashirikiana na Robo. Mungu wangu. Muba alijisemea mwenyewe moyoni huku akimkodolea macho makali Lisa. We Muba, una matatizo gani? Hiyo tabia umeitoa wapi? Ikabidi Lisa amuulize Muba jambo linalomsibu, hasa baada ya kuona macho ya Muba hayakauki usoni pake. Itaendelea. Je, kuna ukweli wowote kwamba Gana mume wa Lisa anashirikiana na Robo? Na kama ndivyo basi si ni hatari sana hii? Maana kama akinyongwa na Lisa kwa kile alichomtendea, basi Lisa si ataadhibiwa kama kuku. Gana ni nani kwani? Na kama kuna ukweli katika hili ambalo Muba ameweza kuling'amua, itakuweje? Si ni vita ngumu sana kupambana hii? Lakini tuweze kukutana katika sehemu ya 9 kuweza kujua kiundani zaidi kuna ukweli kwamba kweli Robo anahusika, anashirikiana na Gana mume wa Lisa. Na kama ndivyo, ni nini kitakachotokea? Tukutane sehemu ya 9.
Tembelea www.simulizimix.com kuendelea kupata burudani ya mwendelezo wa simulizi hii na simulizi nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment. Simulizi Mix Entertainment, tunagusa hisia zako.